Sisi naamini ni jukumu letu sisi kuja uwanjani ili tuwape hamasa wachezaji wetu. Kwa hiyo ndio maana unatuona kabla hata ya mchezo tumejitokeza kwa ajili ya kuhamasisha, amini watu wakate tiketi. Jumamosi ni kama tafrija yetu, hatua ya kuelekea robo finali. Kwa hiyo sisi tumejipanga tu kusupport sana, kushangilia sana. Yeah.
Zungumza chochote kuelekea mechi hii. Tunafahamu imekuwa ni tabia kwa mashabiki wa Tanzania kushangilia kwa matukio. Huu ni mchezo muhimu sana kwa Yanga. Mtu akipigwa chenga, timu inapoingia uwanjani ndio watu wamekuwa mara nyingi tunaona wakiamka. Uspecial kwenye mechi hii kama mashabiki.
Okay, sisi bwana, sisi naamini kuelekea mchezo huu nafikiri Yanga haina cha kupoteza. Haina cha kupoteza kwa maana ya mchezo mgumu kabisa ulikuwa ni wa Al Hilal ambao kama tungepoteza au kama tungesuluhu maana yake tungekuwa tumeishia hapa. Lakini kitendo cha sisi kushinda ugenini maana yake kimefufua matumaini mapya ya kuingia amini hatua robo finali kwa kumalizia MC Alger nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni mchezo ambao sisi hatuna cha kupoteza. Ndio maana unasikia kuna misemo mingi saizi imeshawekwa huko saizi, do or die. Afe kipa afe beki kwa Mkapa huko kusachia.
Achia.
Kwa hiyo yani yote katika yote ni kutaka kummaliza huyu MC Alger. Na mpaka sasa hivi yeye mwenyewe anajua kinachoenda kumtokea. Yaani yeye mwenyewe anajua anaenda kufungwa, lakini hajajua anaenda kufungwa goli ngapi. Lakini ni lazima atafungwa. Yaani hiyo ni lazima kwa sababu ni mechi ya kuamua, tupo nyumbani kwetu, hatuna cha kupoteza. Timu ishaunga chemistry, physics kwenye katika miguu safi kabisa.
Mwanya, mnakwenda leo hii majira ya saa 8:30 mnakwenda kuelekea kucheza mchezo baina ya mashabiki wa Young Africans pamoja na uongozi. Tukuone unacheza namba ngapi?
Mimi ni mshambuliaji. Mimi ni mshambuliaji. Yaani mimi nakuja kama Dube alafu nakataa. Nakuja kama ya Mzize nakataa.
Kama ile.
Kama Mayele fulani. Yeah. Ila usije ukanifananisha na maforward wa upande wa Makolo.
Eh? Wakina Mukwala.
Yaani uwezo wangu mimi wa kufunga usije ukanifananisha na forward za Makolo.
Nani sasa?
Mi klasi yangu ni Mayele.
Wale wa Simba wakina nani? Maana kuna Mukwala, kuna Ateba.
Hawa kina sijui hawa sijui Mpanzu sijui nini
Ateba ile mwanangu noma ile.
Yule Ateba aliwapeleka Simba robo finali.
sijui, hamna kitu. Hamna kitu. Robo finali ya kombe gani?
Eh?
Robo finali ya kombe gani? Ulizishirikisha au? Hamna kitu kule.
Maana unaenda ulizishirikisha.
Kombe lile la wadhaifu lile. Ndio maana sisi hata sisi kipindi tunaenda kushiriki kwenye lile kombe, lengo nia na madhumuni ni tukaone kuna fursa gani, mambo gani yanaendelea. Tumeenda kule tumekuta kule kuna manyanyaso, alafu hakuna pesa, tunafunga goli la Aziz Ki linakataliwa wazi kabisa.
Ila Simba pesa wanazo.
Tunafika finali tunatolewa kwa kanuni. Tunasema basi ongezeni basi dakika hata 30 tu extra, wanakataa. Kwa hiyo sisi tumeona lile kombe alitufai sisi. Tukatoka kwa tupo klabu bingwa sasa na wakubwa wenzetu. Alila huyu hapo Chipi Mazembe yote yule atakaye kuja. Lakini mwenzetu huyu sijui Kolo, sijui alomloga Kolo nani. Yaani anafurahia kabisa kushiriki lile kombe. Kombe la watu wanaoteswa na mapenzi, kombe la waliofeli maisha. Yeye ndo anafurahi. Na niseme tu wametuambia sisi ni watu wa calculate, watu wa mahesabu. Kuna hesabu inawapa. Robo finali ya klabu bingwa barani amini Afrika ni sawa sawa na robo finali 80 za kombe la shirikisho. Robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ni sawa sawa na robo finali 80 za ulinzi shirikishi. Yaani kwa hivi lile kombe la dunia alochukua Lionel Messi ni makombe 79 aliyochukua Cristiano Ronaldo. Au ni mahesabu ya ushiriki wako au ya makombe yako kwa kila michuano ambayo unashiriki.
Mwanya, tunaona mashabiki wa Simba wamefungiwa kuingiza mashabiki siku ya Jumapili kutokana na vurugu ambazo zilitokea, na hivi sasa wameanza kuanzisha.
Vile ni vitendo viovu, usimalizie mwandishi. Vile ni vitendo viovu ambavyo sisi tunavikemea. Sawa? Amini serikali yetu tukufu inapambania kila uchwao kutuboreshea miundombinu. Na ndio maana umeona sisi sasa hivi tunacheza uwanja wa nani wa KMC, kuna maboresho. Sawa? Amini kesho kesho kutwa hata wageni wanapokuja waseme yes, amini Tanzania ni nchi nzuri, ina watu wazuri, watu wako na amani, lakini pia miundombinu mizuri, viwanja vizuri. Alafu mtu mmoja anainuka anaanza kuharibu haribu tu nini? Kuharibu haribu tu miundombinu. Kwa hiyo kwanza kabisa inachafua amini taswira ya nchi, kwa maana ya sio tamaduni yetu sisi. Sisi sio watu wakorofi. Tanzania sisi ni watu wa amani.
Lakini pia ni pesa ambazo zinafanywa marekebisho tena, zile pesa zingeweza kufanya vitu vingine, zingeweza hata kusaidia huko kwenye katika vituo vya afya huko, watu kibao huko wanapoteza maisha kwa sababu tu ya ukosefu wa naniliu wa damu, sio kinga mwilini, damu mwilini. Kwa hiyo vile ni vitendo vivyo ambavyo sisi tunavikemea, na sio kuvikemea tu, sisi hatufanyi wala hatuna mpango. Sisi tumeshavuka huko. Kwa hiyo walipe hiyo faini kwenye hiyo mechi, wakacheze wenyewe na kunguru watajua wenyewe, ila wasirudie bwana, yani wasirudie, sio vitendo vizuri kabisa.
Tutachangia.
Mwanya kwa kuliangalia
Mtachangia? Nani amchangie? Si akauze eneje huko, akauze nini sijui ni mandazi sijui walipe. Tuanze tuanze kuchangiana tena na vitu, na tumeshakatazwa kuchangia.
bora.
Michango leo mheshimiwa aishakatazaga, hakuna kuchanga. Kila mtu ajitegemee. Uzalendo kwenye katika kuvunja vitu ndio uzalendo. Hamna hiyo. Wewe kuchangia, tunachangia vitu vingine vya msingi, sasa vitu vya maendeleo ya jamii basi. Sio eti tunachangia eti kwa sababu ya ujinga wa watu fulani tena ndio watu tuanze tena kutoa hela, hatuwezi kufanya sisi.
Tuliangazia hili hapa. Dirisha dogo la usajili linafungwa leo hii majira ya saa 6. Msemaji wa klabu Shabani Ali Kamwe amezungumza ya kwamba wanakwenda kutambulisha vyuma kweli kweli ambavyo vitakavyoendelea kuitumikia klabu ya soka Young Africans.
Tumesha ripoti.
Unafikiri ni nani na nani ambapo ama ni idara gani ambapo nadhani ina umuhimu wa kwenda kurekebishwa?
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapo kwenye usajili mimi sikuchimba sana kwa sababu nina uhakika na wachezaji waliopo. Kwa hiyo wala hata sionagi kuna udhaifu mahali gani, kwa maana ya safu ya kiungo, safu ya beki, safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo sikuchimbua vizuri. Ila kwenye swala la usajili, kitu ambacho mimi kimenifurahisha ni kwamba dirisha linafungwa, alafu Makolo alisema anamchukua Fei. Sasa
Bado muda.
Hata si muda bado.
kwamba haendi hata kwa viboko haendi, watamlisha nini yule kijana?
Unajua kama
Wanaboti wale.
Kama Yanga alianza kula ugali na sukari.
Apande pikipiki nini?
Kama Yanga alisema kula ugali na sukari na alivumilia miaka minne mitano.
Sasa asi aliomba radhi, aliomba radhi kwamba yale masuala ya sukari ugali, hivi ugali na sukari vinapanda kweli jamani?
Kwa nataka bei ya nyumo.
Ni mlo gani sasa huo?
Bei ya nyumo.
Wewe ni Azam tu, bidhaa za Azam, usimgombanishe na tajiri yake jamani. Ali hata maandazi yule.
Mwanya, zungumza la mwisho ile hapa.
Ali hata maandazi.
Juzi Shadrack Boka mchezaji wenu amecheza akiwa amefiwa na baba yake. Ile ni maturity kubwa kiasi kwamba hata sisi tukaona jamaa kweli anaipenda timu. Zungumza chochote kumwambia Boka.
Okay, ile ya unajua pale ameonyesha uzalendo mkubwa sana wa club kwamba pamoja na matatizo ambayo ameyaface, lakini kwa sababu klabu inamhitaji tena katika kipindi kigumu. Yaani alikuwa kwenye vipindi vigumu viwili, cha kupotezewa na mzazi wake kufariki dunia na cha kuhitajika kwenye kusaidia mchezo ule.
Yeah.
Na kweli kwenye mchezo kweli alifight, alionyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, lakini unajua nitaongea maneno kidogo ya kwenye katika huko maandiko. Maneno makali kidogo, sitaki nitafsirike vibaya. Wanasema hivi, acha wafu wawazike wafu wao. Mtu akishafariki bana, ndio hivyo bana, ameshafariki. Kwa hiyo taratibu za mazishi ziliendelea, amini support kwa maana ya financial, watu watafute hiki watafute hiki, hivyo wampumzishe mzee wetu hivyo, na dua nyingi sana.
Ongeweza pia. Sema ukweli kabisa.
Hapo tumetofautiana tamaduni.
Ndio wewe.
Boka ni Mkongo, sijui unaelewa vizuri, hatuelewi moyo wake upoje. Sawa, moyo wa Kikongo sawa una mishipa 39, wa Kitanzania una mishipa 24. Tumetofautiana. Sasa huenda kwa kipindi hicho mimi ingenikuta sijajua ningefanya maamuzi gani, lakini huwezi kujua ningefanya maamuzi gani.
Mimi nataka Sadiki, unapokuwa na dread moja kwa moja wanakuona ni bonge la mchezaji na huenda kwa msajili.
Na ukipiga dada la 10.
Wewe na ukipiga dada na wewe kabla dirisha lijafungwa una dread tayari, unaiona pale nafasi ya Simba Sports Club kupata namba ndani ya kikosi chako.
Yaani unajua nini? Yaani unajua wale walinicheki, sawa? Sawa. Hapo kabla Mpanzu hajaja. Ile nafasi ya Mpanzu mimi ndio wakaniambia nikache. Sasa nikamwambia mimi DM, wewe ulicheki DM.
Nikucheki DM.
DM kabisa. Nikamwambia sasa mimi sasa huko mimi huko unajua mimi mizizi yangu mimi kuzaliwa kwangu mimi ni Yanga, familia yangu yote. Kwa hiyo nikasema mimi kiukweli mimi siwezi. Ila nikawa challenge tu. Sababu unajua sometimes moja wanasema binadamu sasa wa kiume hapendi kazi, anapenda mshahara. Nikamwambia imetokea sasa, haya ndio nimekubali mnisajili Mr. Mwanya kucheza huko kwenye katika makoro. Mnanilipa shilingi ngapi?
Sema shida.
300,000 kwa mwezi.
Mimi 300,000 kwa mwezi mimi. Hazi yangu.
Sasa kama umepewa 300,000, Mpanzu anapewa shilingi ngapi?
300,000. Mpanzu. Ila mahesabu.
Hebu calculate hapo. Calculate siku jamani.
Wana mahesabu yana trend hivi jamani. Mimi 300,000.
Kwanza
Kwanza atakuwa yani kama swala kina 20 yule.
Mpanzu analipwa
Kama sio 120 yule. Sijajua lakini. Sio wenyewe utaratibu wao wenyewe kwenye masuala ya nini leo mweka hazina. Labda mtafute mweka hazina sasa siku mumchimbue. Mshahara wa Mpanzu vipi uone.
120 fulani hivi.
Anavyokuepa.
120 fulani hivi.
120 mandazi 6, eneji 2. Shughuli imeisha. Cheza mpira hapo eh.
Kwa siku.
Kwa mwezi, kwa siku vipi? Kwa siku. Tanzania ilibaki mshahara kwa siku wewe.
Shukrani sana bwana.
Shukrani.
Shukrani sana.
Poa poa.